Launch of the strategic plan, the Teachers Service Commission.
Mikakati maalum ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC ya mwaka 2023 hadi mwaka 2027 ilizinduliwa rasmi hii leo na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, waziri wa elimu Ezekiel Machogu pamoja na TSC.
Represented.
Mmojawapo wa mikakati iliyoangaziwa hii leo ni uajiri wa walimu 111,870 ndani ya miaka 5 pamoja na uajiri wa walimu watarajali 20,000 kila mwaka.
Last financial year, the new Kenya Kwanza government gave the country a shot in the arm by allowing the recruitment of that 1,000 teachers as part of the measures to address the existing teacher shortage that now stands at 111,870.
Hata hivyo, kufanikisha mikakati hiyo, TSC imesema shilingi bilioni 134.45 zinahitajika. Kati ya mikakati hiyo ni kuhakikisha walimu wameajiriwa na kupandishwa vyeo ili kufaulisha mtaala wa CBC, mpango ambao utahitaji shilingi bilioni 117.02. Mkakati wa pili ni kuboresha utoaji huduma kwa walimu na wanafunzi ambao utahitaji shilingi bilioni 4.80. Mkakati wa tatu ni kuimarisha utendakazi wa TSC ambao utahitaji shilingi bilioni 12.67.
This strategic plan also, the 23-27, we have taken keen interest on the welfare of our main stakeholders, who are teachers, who ultimately shape learners' lives and who are then our future leaders and citizens.
Katika hafla hiyo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewarai walimu kutozozana, badala yake amewataka watoe suluhu za changamoto zinazowakumba.
Pending the report of the task force on CBC, nothing stops us from talking with each other and feeding the task force with consensus position ideas.
Haya yanajiri wakati Wizara ya Elimu imeapa kuunga mkono mikakati hiyo.
Strategic focus area number 1.
Harriet Chimea, K24.